Na PIRO tutazungumza kwamba tumetembea baadhi ya sehemu, lakini sehemu tumekuta sehemu fulani tumekutia wana 1, 2, 3, lakini bado anahitaji 4, 5, 6, na kuna tofauti wa kupokea ile taarifa. Kwa hiyo tutashawishi mtu aweze kuelewa kwamba aweze kuona kwamba kweli vijana wanakabiliwa na changamoto. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta njia, labda pengine kwa watu wa mabenki, kwa wafadhili mbalimbali, kwa taasisi nyingine, lakini pia tunajaribu kuunganisha. Mfano mzuri, dada alipotaka kumuuliza ndugu yangu kutokana na age yake, lengo lake ni kuunganisha na mradi wa kijana na hoza, lakini kumbe tayari ameshaingia. Kwa hiyo sisi lengo letu kwamba tukiona kwamba kuna fursa hii hapa, kuna mtu ambaye ana ile fursa ni haki yake kuipata, basi tunamuunganisha. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hilo, lakini kwenye kama itatukizia kuna miradi yoyote ambayo sisi tunahisi miradi inakwenda kwa lengo, basi tunashirikiana. Na kwa bahati nzuri kwamba Siti anakifahamu, ambaye Siti ni staff wa PIRO, lakini pia Siti ni mtu ambaye anasimamia miradi ya yani vikundi vya kijana na hoza. Kwa hiyo pia tutajaribu kushare zile fursa kwamba kuona kwamba kuna wadau sehemu fulani tuwafikie, lakini hata sisi ukiona kwamba kuna wadau wengine ambao wanadili na hicho, pia tutajaribu kuweza kuchukua fursa, lakini pia tunachukua mawazo haya.
Sa ukiachana na kusubiria tu wa nani wadau au watu wenye pesa zao hao watupe fande, maana watupe pesa. Ukiachana na hivyo, tayari tuna fursa. Hizi simu zetu pia ni fursa, tunaweza tukazitumia kujifunza, wengine wanafanya nini yaani mfumo wa kijana nahodha, sitaki kusemea sana, lakini ni mfumo ambao umekuja kwa ajili ya kuwafanya nyinyi muweze kutumia mitandao, yaani kutumia hizo mitandao kwa vizuri, manake kama hapa mnazalisha. Sie kwa kwetu Unguja sijajua mpaka sasa hivi wanafanya vitu kama hivi. Maana nimetembea kote Pemba bwana hatuwawezi Pemba, sisemi kwa siasa, kweli wenzangu mimi pengine sijaona.
Cheka.